إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن هاج في نهجه إلى يوم الدين. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah Jalla waala na kumtakia rehma na amani mwalimu wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni sambamba na kuihusia nafsi yangu juu ya jambo muhimu sana la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ikhwatul iman, vitu ni lazima upatikane usawa ili mtafute nini? Mtafute kitu kinachoitwa uadilifu. Wakila, na imesemekanwa ya kwamba maana ya uadilifu ni nini? I'ta'u kulli dhi haqqin haqqahu, uadilifu ni kumpa kila mwenye haki haki yake. Yule anayestahiki haki, usipompa hiyo haki utaambiwa wewe si mwadilifu. Wakila, na imesemekana vile vile ya kwamba uadilifu maana yake almailu ila alhaqi fil aqwali wal af'ali la ila almahabba. Maana ya uadilifu ni kumaili, kuelemea katika haki. Yani wewe ulifanya jambo kwa kuiangalia haki, usitangulize mapenzi kwamba huyu namtendea haki kwa sababu nampenda, huyu namtendea haki kwa sababu ni ndugu yangu, huyu namtendea haki kwa sababu alinitendea wema. Hapana, lazima uwe una maili katika kuitenda haki bila ya kutanguliza mapenzi. Hiyo ni tafsiri ya wanawachuoni wa ilmu ya ijtimai. Ndugu zangu, tunapozungumzia suala la uadilifu, tunazungumzia miongoni mwa ibada muhimu, ibada za lazima ambazo Allah tabaraka wa taala amezieleza ndani ya kitabu chake. Kam dhukira al-adl, ni mara ngapi umetajwa al-adlu fil Qur'an, huu uadilifu ndani ya Qur'ani. Ndugu zangu, uadilifu Qur'ani, katika Qur'ani limekuja mara 17, mara 17. Allah tabaraka wa taala kwenye Qur'ani anahimiza na kuwaeleza watu kuhusiana na umuhimu wa uadilifu. Insha Allah, Allah akiniwafikisha katika hizo 17, 10 nitaziacha, nitagusia 7 muhimu. Moja miongoni mwa sehemu ambazo Allah tabaraka wa taala anaeleza kuhusiana na uadilifu ni katika surati An-Nahl aya nambari 90. Nenda kaangalie, Allah tabaraka wa taala anasema inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan. Allah tabaraka wa taala anakupeni amri, na amri kitoka juu ikija kwa mtu wa chini lilwujub hatta yati ad-dalil, mpaka ije dalili inaonyesha kwamba hili jambo ni sunna. Lakini amri hii ya uadilifu kutoka kwa Allah kuja kwetu sisi ni jambo la lazima. Lakini vile vile ndani ya surati An-Nisa Aya nambari 58, Allah tabaraka wa taala anaeleza, anasema wa idha hakamtum baina nnas, na pindi mnapotoa hukumu kati ya watu, kama ni wanao wametenda kosa, kama ni wafanyakazi wako, kama ni wewe unaihudumia jamii, wamekuja watu wawili wanahitaji huduma, usiangalie huyu ni ndugu yangu, tumetoka kijiji kimoja. Unapotaka kuhukumu kati ya watu, Allah anasema antahkumu bil adli, jitahidini muwe mnahukumu kwa uadilifu, msitangulize mapenzi yenu. Lakini ndani ya surati Al-Baqara aya nambari 282 Allah tabaraka wa taala alipoeleza suala la kuandika anasema walyaktub bainakum, na muandike kati yenu, huyu muandikaji katibun bil adli, aandike kwa uadilifu. Hata wewe ukiwa unasimamia masala ya uandishi, mhasibu, wewe ni mratibu, unapoletewa jambo unaambiwa liandike hivi, usiandike vile unavyotaka wewe, andika kwa uadilifu. Ndivyo anavyokutaka Allah tabaraka wa taala. Lakini vile vile ndani ya surati Nisa aya ya 3 Allah tabaraka wa taala alipoeleza suala la kuoa, unapokaa na mke zaidi ya mmoja, akasema fa in khiftum alla ta'dilu fawahid, kama mtaogopea hamtofanya uadilifu, basi mmoja, mke mmoja. Hapa pia ni sehemu miongoni mwa sehemu ambazo Allah tabaraka wa taala ametaja suala la uadilifu. Lakini vile vile ndani ya surati An-Nisa aya nambari 135 Allah tabaraka wa taala anaeleza, anasema fala tattabi'ul hawa, mnapopewa majukumu ya kijamii, mnapoishi kwenye jamii, msifuate matamanio yenu mkawa mnahukumu vile mnavyotaka ninyi, bali Allah tabaraka wa taala akasema antaadilu, jambo hilo la kufuata matamanio likawaondoa katika kutenda uadilifu. Iweni waadilifu katika maneno yenu na matendo yenu. Lakini Allah tabaraka wa taala kwa kuwa anajua wapo watu ambao watakwazwa. Sasa baada ya kukwazwa na mtu na kukerwa, ataamua kumfanyia mtu kitu kibaya. Akaeleza ndani ya Al-Maida aya ya 8, Allah tabaraka wa taala anaeleza, anasema wala yajrimannakum shana'anu qaumin, na wala usikupelekeni ninyi ugomvi wa watu fulani. Shanaanu ni ugomvi uliozidia, ugomvi wa watu, labda kabila fulani mna ugomvi nalo, wewe jambo hili likakuchukulia ala alla taadilu, wewe kuto kufanya uadilifu. Hapana, ugomvi uache kama ulivyo, hata kama mtu umegombana naye akihitaji kutendewa, lazima usimame kwenye uadilifu. Allah tabaraka wa taala anaeleza ndani ya aya hii akasema, aadilu, fanyeni uadilifu mnapoishi na watu, fanyeni uadilifu, huwa aqrabu littaqwa, na jambo hilo la kufanya uadilifu ndilo lililokuwa karibu zaidi na kumfikisha mtu kwenye uchamungu. Kama huna uadilifu huwezi ukafikia kwenye uchamungu. Ili uwe mcha Mungu, jitahidi uwe mwadilifu, hata kama mtu amekuudhi, amekukera. Ama sehemu ya saba ambayo Allah tabaraka wa taala vile vile anaeleza kuhusiana na swala la uadilifu ni ndani ya surati Ali Imran aya nambari 152. Allah tabaraka wa taala anasemaje? Kuwa makini ndugu yangu katika swala hili, na ndio maana kwenye taarufu nilisema uadilifu unatakiwa kwenye maneno na matendo. Allah anasema wa idha qultum, na pindi mnaposema maneno. Umeambiwa uende sehemu ukatoe ushahidi. Wewe ndugu yangu Muislamu, Allah anakuambia faadilu, fanyeni uadilifu katika hayo maneno yenu, walau kana dha qurba, hata kama huyo unayemtolea hayo maneno, hata kama unayemtolea huo ushahidi anatakiwa aangamie akiwa ni mtu wa karibu kama baba yako, mama yako, mkeo, mwanao. Unapotakiwa kutoa uadilifu, toa uadilifu, usiangalie kabila, rangi na mengineyo. Ikhwatil iman, I'lamu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam huwa sahibul adala. Muelewe ndugu zangu ya kwamba tukizungumzia suala la uadilifu, bingwa wa kwanza wa uadilifu alikuwa ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi aliyopokea Imamu Muslim kutoka kwa Mama Aisha radhiyallahu anha, hadithi nambari 1688, Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam anafahamishwa na Allah kwa sababu wama yantiqu anil hawa, Mtume hazungumzi kwa utashi wa nafsi yake. Akizungumza Mtume ni wahai, anaelezwa Mtume, anaelekezwa na Allah kuhusiana na hadithi ndefu. Mtume akaeleza kuhusiana na watu waliopita hapo kabla, maisha yao yalikuwa na kwamba akifanya kosa mtoto wa mtu mtukufu la yuqamu lhad, haisimamishwi ile hukumu ya kisheria. Yani akiwa ni mtoto wa mheshimiwa, hata kama akafanya kosa hahukumiwi, lakini akifanya jambo hilo baya mtoto wa mtu ambaye ni dhaifu, yuqamu lhaddu alayhi, basi hukumu inasimamishwa juu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waimullah, na apa kwa jina la Allah tabaraka wa taala. Mtume anaapia anasema, lau anna Fatimata, lau kama mwanangu huyu Fatima binti Muhammad, mtoto wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sarakat, atafanya tukio la wizi, mwanangu mwenyewe akaiba mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anaeleza, Mtume anasema kwa jambo hilo atakalolifanya huyo mtoto, anasema laqata'tu yadaha, mimi Mtume na ukata mkono wake. Laqata'tu yadaha, lazima ni ukate mkono wake. Kama Mtume anadiriki kusema maneno haya, mimi na wewe leo tuko wapi katika suala la uadilifu? Tunauacha vipi uadilifu tukaona kwamba ndugu zetu, jamaa zetu, hata kama jambo ambalo tunalolitenda si la uadilifu tukawa tunawatetea? Tusimame katika uadilifu. Ikhwatil iman, kama nilivyotanguliza anwani ya hutuba yangu ilikuwa yasema ya kwamba uadilifu ndio utakaosimamisha nini? Miji kutengenekea, usalama wa nchi, kama familia kuweza kubaki pamoja mkaendelea, kama ni biashara zenu mnazozifanya kwa umoja. Wallahi, ukikosekana uadilifu hamuwezi mkaendelea. Hata ilikuwa ni jambo la Waislamu mkiwa pamoja, uadilifu ni jambo ambalo linatakiwa litendeke. Tuangalie wema waliotangulia, na leo nitamwangalia mtu mmoja tu miongoni mwa wema waliotangulia. Imekuja kisa maarufu, kisa hiki kimekuja fa fi khilafati Umar bin Abdul Aziz, katika ukhalifa wa huyu bwana Umar bin Abdul Aziz. Ni nani Umar bin Abdul Aziz? Umar bin Abdul Aziz alikuwa ni mmoja miongoni mwa wafalme. Wafalme hawa sio wafalme wa kidunia tu, bali walikamata vizuri dini ya Allah tabaraka wa taala, mpaka akaitwa Umar Thani, Umar wa pili. Alikuwa hapendi Umar bin Abdul Aziz haki na batili vikae pamoja. Sasa siku moja miongoni mwa masiku, kataba ahadul amilina maahu kitaba, mmoja miongoni mwa wafanyakazi wake, watu ambao wamewapa majimbo wasimamie maeneo fulani, aliandika barua kumtumia Umar bin Abdul Aziz. Ujumbe huu aliyoutuma, aliutuma unasemaje? Yashku hala albilad. Huyu bwana alikuwa analalamika, anashtakia hali ya mji, mji umevurugika, utiifu hakuna, dhulma imetawala, mambo yamekuwa mabaya kwenye mji, wa kharabiha, lakini mji sasa umebomoka, ile mifumo ya kiutawala haisimami tena. Jambo hili analishtaki kwa Umar bin Abdul Aziz kama kiongozi, ili aweze kumpa muongozo ni jambo gani aweze kulifanya ili jamii hiyo iweze kukaa sawa sawa. Farada alayhi Umar bin Abdul Aziz akamrudishia majibu, akamuelezea kwa kumwandikia vile vile, akamwambia mabad, baada ya hayo yaliyotangulia, faqad fahimtu kitabaka, nimefahamu ujumbe wako ulionitumia, barua yako nimeielewa. Wewe unalalamika kwamba hali ya nchi si nzuri, mazingira yenu yameharibika, uadilifu hautendeki. Sasa nakwambia ya kwamba fa idha qara'ta kitabi hadha, Utakaposoma ujumbe wangu huu nao kutumia wewe mmoja miongoni mwa watendakazi, fahasinha biladli, mimi nakwambia hiyo sehemu unayoitawala hebu ihifadhi kwa kutenda uadilifu na kusimamisha uadilifu. Hisnu dhidi ya machafu na maovu yanayoendelea ni uadilifu. Lakini vile vile akamwambia wanaki turuqaha min adh-dhulmi, hizo njia zake watu wanapita manjiani, wanawekewa magogo, wanauawa, hebu zitakase njia zake wewe kwa kupigania na dhambi kubwa kabisa ya kuepusha dhambi ya dhulma. Dhulma ikitendeka sehemu yoyote, mambo mengi yatadhihiri. Ibadallah, leo watu wangapi wameuana kwa sababu ya kukosekana uadilifu? Wamefanya biashara ya pamoja, baada ya mmoja kutokuwa mwadilifu wakafanyiana madhara mazito na makubwa. Leo mujitamaa wetu wa Kiislamu na jamii nyingine, ili ziweze kuhifadhika zikae sawasawa, ni lazima uadilifu uweze kusimama. Kisa hiki kinapatikana katika kitabu kinachoitwa Saidul Fawaid ambacho kimetungwa na mwanawachuoni anayeitwa Maharan Tahir Uthman. Anaeleza tukio hili kuhusiana na namna wenzetu wema waliotangulia walikuwa wanajua namna ya kukabiliana na matatizo. Leo sisi tukitaka tuzime maugomvi katika familia zetu, tuwe waadilifu. Ukiwa mwadilifu kwa wanao katika mazingira hayo, basi mambo yataenda vizuri. Nimalizie kwa kusema suala la uadilifu ni jambo ambalo mimi na wewe tunatakiwa tulionyeshe ili jamii nyingine ziathirike na Uislamu. Likitushinda jambo hili kuanzia kwenye ngazi ya familia, kwa mfano leo tunafanya maandalizi ya watoto kwenda mashuleni. Hawa watoto umewapeleka shule ambayo ni sawasawa, au kwa kuwa wewe unaamua huyu umempeleka shule umelipia milioni 2, huyu mwingine unampeleka shule unasema acha kasome huko atapoteze muda. Aadilu, fanyeni uadilifu. Mtume anasema sawu baina auladikum fil qisma, fanyeni uadilifu kwa watoto wenu. Anayehitaji daftari 10 mnunulie, huo ndio uadilifu, umempa haki yake. Anayehitaji 20 umpe, hiyo ndio itakuwa uadilifu. Lakini usije ukaenda kinyume na hivyo, ndugu yangu, utakuwa hujatenda uadilifu. La mwisho kabisa, niwahusie ndugu zangu Waislamu, pamoja na kuihusia nafsi yangu, uadilifu ni ibada ngumu ambayo imetushinda wengi. Lakini kuanzia leo kama umepata ujumbe huu, pale tulipokosea katika swala la uadilifu, tutubie kwa Allah tabaraka wa taala, innahu huwa tawwabur rahim. Allah tabaraka wa taala anakubali toba. Lakini baada ya kushatubia, turudi katika mstari uliokuwa sawasawa kwa kuyasoma mambo na utaratibu wake na kuwafuata watu wema, kuwauliza kuhusiana na yale ambayo hatuwezi. Hata unapoletewa kesi ya familia, wewe baba kwenye hiyo familia usihukumu tu kwa sababu mwanangu huyu, unaona mwanangu, acha ni hukumu hivi. Aadilu, fanyeni uadilifu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi jalla sha'nuhu nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Ayuha nnasu ibadallah, usikum wa nafsi marrata thaniya bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Qala Hasan al-Basri, ma zalat at-taqwa bilmuttaqin hatta taraku kathiran min alhalal makhafatan alharam. Ayuha nnasu ibadallah, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim innaka Hamidun Majid. Warda Allahumma عن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل العدل بيننا، اللهم اجعل العدل بيننا، اللهم اجعل العدل بيننا يا حنان يا منان. ندعوك كما أمرتنا فاستجب دعاءنا كما وعدتنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.